12 ama moja kasoro kumetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili katika eneo la pori namba 1, maarufu kama pori namba 1. Magari hayo ni moja la kwetu la hospitali, gari ambulance ya kituo cha afya Sunya ambayo ilikuwa imeleta mgonjwa lakini ilikuwa inarudi kwenye kituo chake huko Sunya, lakini pia ilikuwa imewabeba watu wa idara ya afya ambao walikuwa wanaelekea kituoni kwao huko Sunya. Lakini pia imegongana uso kwa uso na gari aina ya Prado ambayo ilikuwa inatokea upande wa barabara ya Kilindi kuja huko Kibaya Kiteto. Sasa katika bahati mbaya sana katika ajali hiyo mpaka sasa hivi tumepoteza watu sita. Watu sita wamepoteza maisha na jitihada bado zinaendelea kwa madaktari kuokoa hawa wengine ambao ni majeruhi. Mpaka sasa hivi usiku huu tumewaondoa watano kuwapeleka rufaa hospitali Dodoma, na bado tunao wagonjwa wengine wawili ambao kwa mujibu wa ushauri wa madaktari bado wanaweza kuendelea kuangalia afya zao, wakati hao wengine watano tumewapeleka kwa rufaa zaidi huko Dodoma. Kwanza nishukuru tu jitihada zilizochukuliwa kwa haraka haraka kwa timu nzima ya madaktari. Kweli wamejitahidi kufanya kazi, maana taarifa zenyewe unaona kama hivi ni usiku, isipokuwa ndio tulikuwa tumetoka makazini, lakini wamejitahidi sana kuweza kuokoa maisha ya hao wengine, na so far bado tunaendelea kupambana na kuona kama tutaweza kuokoa hao wengine waliobaki. Labda nitoe wito tu kwa watu wote Kiteto na kwingineko kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho tunahangaika na msiba, lakini pia na kuokoa maisha ya hawa watu wote. Tuwe watulivu na tutaendelea kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea kuwasiliana na ndugu na jamaa wa hawa waliohusika katika ajali hii. Wengi wao waliofariki hao wote sita ni watumishi na wengi ni wa idara ya afya na mmoja ambaye ni mwalimu.
Hali ya majeruhi sio nzuri, na kuna baadhi ya majeruhi tumewapeleka Dodoma na hapa udini wamebaki wawili, na tumepoteza watumishi wetu idara ya afya, watumishi sita kituo cha afya Sunya.
Na hawa watumishi walikuwa wanatoka wapi, daktari?
Watumishi ni kituo cha afya Sunya wamekuja kwa shule za kibenki ambazo kuna kadi zao za benki kuja kushughulikia, na pili tuliwalipa hela zao za uniform, wamezifuata hela za uniform na shughuli zao zingine binafsi.
Pole sana daktari.
Asante.